We have different gifts according to the grace of God. Vipawa tofauti tofauti. Warumi 12 mstari wa 6 na wa 8. Number 1, mtu anisomee. Niliacha Biblia yangu pale nikijua nakuja kwa watu wamebeba mabibilia. So, nataka tusome hapo. 6 mpaka 8. Warumi 12 mstari wa 6 na mpaka ule mstari wa 8 tuangalie.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali,
Umesikia? Basi tuna karama zilizo what? Wapendwa, hizo karama ziko vipi? Mbalimbali. So si aina moja, ni mbalimbali. Aha.
kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii.
Aha. Kuna mtu amejaliwa unabii, atoe unabii.
Tutoe unabii kwa kadri ya imani.
Aha.
Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu.
Hallelujah.
Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Ndio. Hallelujah. Aha. Hallelujah. Sasa haziishi hapo. Ni nyingi. Hizo ni part zenye Paul anasema tu kwamba kuna tofauti tofauti zimeingia kwa watu wa Mungu kupitia kwa neema ambayo Mungu amepatia kwa kila mmoja wetu. Kila mmoja ana neema fulani ambayo Mungu amempatia. Karama hizo zinapeanwa by the grace, at the measure of the grace. Na unapotumia karama yote ambayo umepewa kufanya kazi yote ya hiyo karama, basi maandiko yanasema uifanye kwa kiwango cha imani ulio nayo. Kwa sababu kila mtu ana kiwango fulani, the measure of faith. Asifiwe Yesu. So we have different gifts to serve, then service to God and service to men. Sasa huyu amezungumzia mambo ya unabii, kufundisha, kuonya, lakini nimekuambia hapa kuna talents za watu kuchekesha, comedians. Unaweza kuwa ni mwenye kuchekesha. Mwingine ni mtu mwenye anapenda tu kupeana, to give. Anaangalia mahali kuna need, anapeana. Kile ambacho anaweza ndiye anapeana, baada ya neema ambayo ameipata. Na hizi talents zinapeanwa kwa kusudi mbili. Moja, imtukuze Mungu; ya pili, isaidie wanadamu. 1 Corinthians 12 verse 4 to 7. This one now utaangalia pale. Hii sasa nayo inazungumzia tofauti tofauti za hizo karama. Nasema kuna gift ambazo zinapeanwa na Holy Spirit, lakini Roho ni yule yule apeanaye, tofauti tofauti. Alafu kuna huduma tofauti tofauti, lakini Bwana ni yule tu apeanaye kwa wote, na utendaji kazi pia uko tofauti, jinsi watu wanatumia hizo huduma na jinsi watu wanatenda hizo kazi, inasema ni tofauti tofauti. Somebody say amen. Kila kitu kizuri ambacho kinamjenga Mungu, kinamtukuza Mungu, kinajenga mwili wa Kristo, kinasababisha watu wana grow katika masuala ya Mungu na katika maisha, hicho kitu kinatokana na Mungu na kinaitwa karama, kinaitwa kipawa. Kusudi lake ni hilo, to make sure that watu wanasaidika na watu wanainuka. Na huduma zingine hizi ziko unique. Karama hizi zingine Mungu amepeana ziko unique ndani ya huduma fulani, kwamba lazima uweze kuserve watu wengine ndipo na wewe nafasi yako ipatikane. Sababu some of you, your promotion is in serving other people. Your promotion is in serving other people. Yaani kuinuliwa kwako kuko katika kutumikia watu wengine. Unapokataa kutumikia wengine, unasema nitangoja mpaka niinuliwe ndio nitumike. Na mimi nimekuambia wengine wenu kuinuliwa kwenu lazima utumikie wengine ndio upate kuinuliwa.
Unaona sasa? Because some of you, your promotion is hidden in your service. The more you serve other people, the more God elevates your life. Unaona sasa? Sasa hapo ni kitu ambacho lazima tugundue pia. Na mimi ni mmoja wale ambao wanatumika. Na je, nikitaka nipate kusonga hatua kimaisha, natakana kufanya nini? You serve more other people. Unatumika sana. Hiyo inashangaza. Mungu anapeana maisha kama zawadi. Mungu anapeana uzima kama zawadi. Life is a gift. And I told you life is a gift of God. And as we live in different dimensions of life, kila maeneo ya maisha, let's not forget ya kwamba tunapoishi lengo ni moja. A gift ni ya kumtukuza Mungu. And a gift is to love other people, serve other people, build other people, encourage other people, provide a solution kwa watu wengine. Wapatie mtu kicheko mahali. Amka asubuhi, bisha mlango wa mtu aliyelala akilia, amka akicheka. Haleluya. Kama wewe una karama ya kubisha milango ya watu, ukianza kuongea na wao, ukiondoka wamevunjika moyo, shetani ashindwa, ulipandishwa hiyo kipawa na shetani. Wewe kama maneno yako ukiongea na watu mara kwa sana wanaondoka wakiwa wametupiana mikono, ole wako ndugu yangu, umebeba kipawa ambacho ni cha makosa. Yakobo anasema nini? Hebu tuangalie James chapter 1 verse 17. Every perfect gift comes from above. It comes from God. Sasa inakuwaje yako? Ukitembea kwa nyumba fulani watu wamekosana. Ukiingia kwa kanisa fulani vikwazo vinaingia kwa hiyo kanisa. Kipawa chako mama, kipawa chako mzee ni cha kuunganisha watu. Kipawa chako ni cha kujenga watu. Kipawa chako ni cha kufurahisha watu. Kipawa chako ni cha kusongesha watu hatua. Kipawa chako ni cha kuongeza mazao. Kipawa chako ni cha kufanya watu wapate neema na uzima na afya. Kipawa chako hakifai kusababisha matatizo katika maisha ya wanadamu. Hello? That's my gift. That's my gift. Every perfect gift come from above, from the Father of light. Tumesoma na kuna mahali mipaka imetuweka, hatujasonga hatua. Kusoma kwetu imetusaidia sehemu kidogo sana, lakini Mungu alijua na kaona wacha niwapatie vipawa. Nakwambia kwa kipawa hakuna mwanadamu anaweza lipa, lakini utakuwa appreciated. Utakuwa appreciated. Kuna levels ambao vipawa vinatakana kupita vikiandaliwa. Wengine huwa mna give up haraka kama vipawa vinaandaliwa. Ikifika hiyo kiwango una quit. Unaona kuna matatizo. Na hakuna matatizo, ni kipawa chako kinaandaliwa. Unaelewa? Hakuna mtu anaweza kalia kompyuta aanze kuandikwa kama secretary. Anasoma sasa analipwa mshahara na hajawahi somea kompyuta. Na kwa kusomea kompyuta unalipa gharama, unaamka asubuhi, unaenda kwa class, unaketi, kuna mtu atakuzungumzia na atakuonya na utanyamaza. Unalipa gharama, unataka kufanyika secretary. Unataka kufanyika mwenye kujua hiyo chombo. Unaelewa? Kila maeneo penye unataka kwenda kuna hatua lazima ulipie. Sasa wengine mna vipawa mbalimbali ambao vinaweza kuwapatia level fulani katika maisha, lakini hiyo vipawa lakini viandaliwe. Vinaandaliwa. Kuna mambo fulani lazima kipitie, kipawa aina fulani inabidi kipite mahali fulani ili kiandaliwe. Ikifika hiyo masaa ya kupita hapo, mnakwasika. Unatupa mikono. Unaona kama umekuwa blind, hujaelewa ni nini umebeba.
Umebeba kitu, na kwa sababu ya hiyo kitu ndio maana hiyo tatizo inakuja, na haikuji ili ushindwe. Hiyo tatizo inakuja ndio hiyo kitu yenye umebeba iwe sharpened, iwe sawa, iandaliwe, iweze kuwa ya msaada pale mbele baada ya kupita hilo tatizo. Iko hivyo wapendwa, iko hivyo. Kuna watu ambao wanaandaliwa kuwa wahubiri. Ni lazima utapatana na watu wa kukuvunja moyo. Utapatana na watu ambao wanakutoa makosa, kwa sababu hiyo laini iko na watu ambao wanakutoa makosa. Huwezi ukafanyika nabii mhubiri na usereti kama mafuta ya gari tu unaendesha, umetoa kwa gia unateremka tu, hakuna shida. Lazima kutatokea na nyangumi pale ambaye atafanya ushike break na kuangalia, macho yako yasituke, uwe makini. Utaaccelerate, unaachilia, unaona barabara ndefu, itatokea trailer mara moja ambayo imekosa laini. Lazima uwe mwangalifu, shike break na uslow down. Aniangalia Bwana, wanadamu. Nataka kujenga shule Bumala ya kusaidia community. Miungu ya Bumala haitakuruhusu ijenge. Miungu itainuka na itatumia wanadamu ambao unawapenda na unawaheshimu. Ungependa wewe mwenyewe ulikuwa unaona watafurahia na kusema hili ni jambo nzuri nabii anataka kufanya hapa, itasaidia watoto wetu. La hasha, wao ndio watainuka na mambo ambayo itazuia hiyo jengo isiendelee. Lakini wakisimama anasema tunataka mambo mema, nataka Bwana atusaidie, tunataka Mungu alete baraka hapa Bumala. Kila mmoja anaomba hivyo, lakini kukitokea wewe na maono yako kwamba unataka kujenga vocational training college hapa Bumala ya kimataifa, shindwa, utaona kwamba kuna inuka, miungu itainuka Bumala ya kuzuia usiende mbele. Useme unataka kujenga hospitali, kuna government ya Bumala ambayo itaangalia na kusema huyu ndiye anafikiria ndio nani huyu. Sisi tumekuwa hapa kwa siasa kwa muda, hatujajenga hii hospitali. Huyu mwenye anatokea ndio nani huyu? Hiyo hiyo miungu ndio itachubia hao watu walio katika mamlaka kukuzuia wewe. Na itakapokuzuia, you don't give up. You just unarudi nyuma tu, unachora vizuri. Unachora vizuri tu. Haleluya. Ndani ya Kristo huwezi shindwa. Unarudi tu nyuma, step ya kwanza, alafu unaangalia vizuri, unaona okay, nilichukua hii hatua na nikafika pale wakanizuia, wacha nirudi nyuma kama kondoo. Maana maandiko yanasema sisi ni kondoo. Kondoo ikitaka kupigana inarudi nyuma kwanza, ndio inaenda, ikifika inarudi tena nyuma vizuri, inaangalia vizuri, unachora vizuri, unajua nikianza saa hii sasa, wapende wasipende, nitabomoa na nitapita. Haleluya. Unarudi nyuma, unajiandaa. Wakati unarudi nyuma kujiandaa, wao wanafikiria ame give up, wao wanafikiria ni mwoga, wanafikiria anaachana nayo, kumbe ni kuandaliwa, kumbe ni hekima. Rudi nyuma tu, chora vizuri, usiogope.